Kuna mwana wenu hapa anaitwa Ecko,
Aha.
yuko kwenye kituo cha polisi Nakuru
Aha.
na amezua vurugu kwenye club na akapiga watu chupa. Sasa saizi tumemzuilia hapa na inahitajika shilingi 50,000.
50,000.
Eh. Yo, inakuaje? Karibu tena kwenye another amazing exclusive. Mimi naitwa Presenter Kai na leo niko na Ecko 254, nimempata kwenye mitaa ya Nakuru. Bro, inakuaje?
Shwari.
Tupe kitambulisho kwanza hebu.
Nikikupenda usiponipenda nasepa, na ukinitenda na ukanisema nacheka, na tukiachana usijisumbue kubloki, maana mi kwenye moyo na akili nshabloki. Nipeni sepe, nipeni sepe, aya, nipeni sepe, nipeni sepe, tufanye tujikatae.
Sawa, wewe ni mmoja kati ya wanamuziki ambao sasa hivi wanafanya vizuri sana. Ni kama reception imekuwa poa. Unajisikiaje ukiona unaachilia EP alafu EP inakubalika bro?
Mi najisikia furaha sana, furaha sana kwa sababu mwanzo naweza sema sio rahisi, lakini yote tuachie Mungu. Nasikia raha sana.
Unasikia raha zaidi.
Ya, Mungu ametenda.
Mwisho kabisa, siku ya mwisho umeongea na mama mzazi ilikuwa ni lini?
Nimeongea naye jana,
Katika mazungumzo yenu, labda conversation yenu ilikuwa ni gani?
nilimwambia nasafiri,
Akakwambiaje?
akanambia nakutakia mema mwanangu, naenda huko na kila kitu chenye ambacho unakitaka ama matamanio yako yote yatimie, Mungu akulinde.
Na ulipofika huja sasa, kwa sababu ulipofika Nakuru hujampigia simu, mi nataka Ecko 254 anipe namba simu ya mamake, ampigie simu live hapa kwa kamera, amwambie mama nimefika, alafu tusikie kama mama atakuwa na ujumbe gani kwa mwanawe ambaye amekuja huku kwa ajili ya kufanya video shooting. Hebu nipatie nambari hiyo niandike hapa. Tukitaja kwa sauti watu wataichukua, alafu iko wapi?
0106.
01 iko wapi? Sitaki watu waione. Oh, inaanza na 01 01 06.
But hii ni ya mamangu mdogo, mamangu hana simu.
Ehe. Atapelekea si ndio? Ama au tutaongea na huyo?
Mnanie labda yuko karibu na yake, kosekana yeye kuna mwingine hapa.
Sawa. Sasa before tumwambie tunataka kumprank mama mdogo, tunataka kumprank, mwambie Ecko ameiba huku, ameshikwa kwa polisi. Tusikie atatujibu nini. Anaitwa nani?
Huyu mama mdogo anaitwa Mwanaidi.
Mwanaidi eh? Sawa, tunataka kumwambia Mwanaidi ya kwamba Ecko amefika Nakuru na ameshikwa na polisi. Tusikie atatujibu kitu gani. Simu inaita hii. Tunaomba tu iingie tusikie atajibiwa nini. Line busy. Tujaribu ya simu nyingine. Tunataka kujaribu hii. Hii ni prank moja imekuja hapa.
Hai.
Tuone. Ehe. 07 nyingine hii.
14 76 97 97.
Ehe. Sawa, gari zinapaki hapa hata msijali. Iko sawa hivi? Huyu anaitwa nani?
Huyu ni shemeji yangu.
Shemeji yako huyu. Ndugu wa mke wako.
Hapana, ameoa dadangu.
Ameoa dadako. Sawa, sasa tunapigia shemeji yake Ecko. Inaita. Hello?
Hello?
Habari yako?
Nzuri nzuri, vipi hali?
Salama sana. Naitwa Kimani,
Ah, Kimani.
afisa wa polisi kutoka Central Nakuru.
Ah.
Kuna kijana tumemshika na makosa na ametupatia nambari yako.
Ah.
Amesema we ni shemeji yako, unaweza ukamsaidia.
Yeah.
Kijana anaitwa Ecko na alifika hapa Nakuru asubuhi na akaingia kwenye klabu akalewa, akazua vurugu. Unaweza ukafika station saizi?
Ah, niko mbali sana yani.
Uko wapi?
Niko mbali sana.
Uko wapi? Ana hang simu. Ameshtuka kidogo. Tungoje, amehold.
Hello?
Hello? Nasema kwa Mombasa Mshomoroni.
Yes. Uko Mombasa Mshomoroni.
Yes.
Na labda unaweza ukamfikia mamake karibu? Kwa sababu msipozungumza na kituo hapa itabidi amekaa na saizi ni atatoka Jumatatu.
Mama atatoka Jumatatu.
Atatoka Jumatatu ama faini ya shilingi 50,000 mkituma kwa ofisi ataachiliwa.
Kwa hivyo nataka nikuulizeje?
Ndio?
Oh, vurugu labda pengine ashaumiza mtu ama
Ameumiza mtu, amempiga mtu chupa na tukapigiwa simu kama afisa polisi, tukakuja hapa ndo tukamshika tukampeleka kwa kituo cha polisi.
Kwa hivyo ina maana alimpiga chupa.
Ako na makosa makubwa sana na hiyo anaweza akafungwa vibaya sana.
Okay, sawa, lakini hata kuzungumza sisi binadamu pia uelewe.
Ni binadamu sisi, lakini pia sheria lazima ichukue mkondo wake.
Ninaelewa hivyo. Lakini pia binadamu pia.
Wewe ni nani yake Eko?
Ya?
Wewe ni nani yake Eko?
Mimi ni shemeji yake.
Wewe ni nani yake?
Nasema shemeji yake mimi.
Wewe ni shemeji yako?
Shemeji yangu huyo.
Utamsaidiaje sasa kwa sababu?
Kwa sasa niseme ni ghafla ghafla.
Kwa hivyo tumwache kwenye kituo cha polisi. Unaweza kututafutia mamake kwa sababu yeye analia sana hapa.
Okay, sawa, acha basi ni mpatie mama ili pia uzungumze naye.
Uko naye mama hapo karibu?
Niko naye hapa.
Hebu mpatie simu mama.
Halo.
Mami.
Ah?
Habari ya leo?
Nzuri.
Kuna mwana wenu hapa anaitwa Eko.
Aha.
Yuko kwenye kituo cha polisi Nakuru.
Aha.
Na amezua vurugu kwenye club na akapiga watu chupa. Sasa saizi tumemzuilia hapa na inahitajika shilingi 50,000.
50,000.
Ndo angalau atoke ama Jumatatu atapelekwa mahakamani.
Huyo mwingine huyo kijana yuko
Huyo maneja wake ametoroka. Sasa amebaki peke yake. Ameniambia alikuja na meneja wake akatoroka.
Oh. Ah, ngoja kidogo.
Ah, mami.
Ah?
Hajashikwa, Eko yuko hapa, msalimie mami wewe.
Ah?
Hebu salimia mama.
Halo.
Ah, bora mnamala kuna laga tena nino. Ah?
Tulikuwa tu
Ma.
Ah?
Shikamoo.
Marahaba, mbona unamala kuna laga mwanangu wewe?
Zafika.
Ah, basi ndio mimi mtoto ukanishtua na maji.
Pole pole pole, zafika salama.
Ah?
Zafika.
Hebu mwambie mamako nampenda mwanzo.
Ma.
Ah?
Sikiza.
Ah.
Nakupenda sana mamangu.
Ah.
Cha kwanza, wasikia?
Sasa mahariho.
Naelewa. Ndio maana hata hiki kimefanyika nilikuwa najua kitatokea hivyo.
Ah.
Ya, lakini ujue kuwa nakupenda sana.
Ah.
Nimefika salama, naomba uniombee mamangu.
Ah, toza nisema hariho bena hinwani.
Usijali, niombee mama mwanao, niombee nifanikiwe.
Ah, tose muna hada kutetema kamaro mkono.
Au usijali, niombee nifanikiwe, nikununulie simu, nikununulie TV wewe ukinitazama pia.
Ah?
Nakwambia niombee nifanikiwe, nikununulie simu ya tachi na nikununulie na TV wewe ukinitazama.
Ah. Ah, uzanihondosa mwanangu.
Ni salama kabisa mama.
Kiroro kaiho hariho.
Hata usijali, ni salama kabisa. Hata ni kwenye interview hawa wewe.
Haya, uzikala unamwenda interview hulole chidogo chamba mndashtuka edudze msogohe.
Ah, tamzani maridhika kama.
Haya, poreni poreni. Yutototo kuku Nakuru yutoto kabisa.
Ah.
Haya.
Aya, huyo alikuwa ni mamake Ecko.
No, nilikuwa nakwambia stop, lakini kwa sababu namjua. Yeye hata nikishikwa na homa waga mara nyingi simwambii.
Upendo wa mama.
Kwa sababu nikimwambia anaweza akatoka hata kama ni wapi anifuate.
Akakuje.
So waga simwambii.
Huo ndo upendo wa mama umeonekana. Jamani, niko na Ecko 254. Alikuwa tunataka kuangalia kama reaction itakuwaje kule nyumbani, waseme namna gani, seme namna gani, lakini kikubwa zaidi tumpatie support. Kazi zake zenye anazifanya kwenye account zake Boomplay kote digital platform. Halafu pia subscribe kwenye YouTube channel yake. Hiyo ndo kikubwa zaidi ningewaomba nyote mnaonifuatilia, hakikisha pia umesubscribe. Neno lako la mwisho kwa mafans wako.
Mimi nawapenda sana. Yaani cha zaidi nilikuwa nawapenda sana na nawashukuru sana kwa support yao. Mimi naomba tu waendelee kunisupport. Yeah, yaani sijui hata niseme nini, lakini mimi kuwapenda tunawapenda sana. Na nashukuru kwa kunifanya kwa Ecko mpaka nimefikia hapa. Najua kila kitu chenye ambacho kinatokea ni kwa sababu yao. So nawapenda tu sana yani.
Basi huyo alikuwa ni Ecko 254. Asanteni sana, hadi next time.